Katika kituo cha kupigia kura cha Rest House mtaa wa Shangani East hapa manispaa ya Mtwara Mikindani, ndipo mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala na viongozi wengine wa ngazi za juu hapa mkoani Mtwara wamepiga kura kuchagua viongozi wa serikali ya mtaa huu. Baada ya kupiga kura, mkuu wa mkoa ambaye amekuwa mtu wa pili katika zoezi hilo anaeleza tathmini yake baada ya kupiga kura kisha kutoa rai kwa wanamtwara.
Kwa hiyo nitoe wito vile vile kwa maeneo mengine, basi utaratibu kama huu ambao ni wa kupiga kura kwa utulivu, kwa amani ufanyike. Na baada ya kupiga kura tuondoke eneo hili, tuendelee na majukumu yetu mengine, tusubiri baadaye mamlaka zilizopo watatutangazia mshindi wa uchaguzi huo.
Mimi nimwambie mtu ambaye hajafika yuko nyumbani sasa hivi, zoezi alichukui hata dakika mbili. Kwa sababu tayari ukishafika unapewa karatasi zako. Karatasi zako ukienda tu pale ni wewe ni kuweka tiki kama sehemu ina kwa sababu kuna sehemu kina ndio hapana kama mgombea ni mmoja, lakini sehemu zingine kuna vyama pale vipo. Kwa hiyo unaangalia mgombea wa chama chako mara moja tu, kutoka unaweka, unarudi unaweka zako alama yako hii, imekwisha. Hata dakika mbili haichukui. Kwa hiyo wewe usije ukasema naenda kupiga nitachukua muda mrefu nafanya nini, halichukui muda mrefu.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi wa mkoa wa Mtwara, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Issa Suleiman amezungumzia hali ya usalama kwa mkoa ilivyo kwa sasa.
Kwa upande wa usalama niwahakikishieni kwamba mkoa wa Mtwara mpaka vinavyoongea hali ni shwari. Kama ambavyo mnaona hapo, wananchi wamejipanga vizuri kwa utaratibu mzuri, wanaendelea kufuatilia na kuendelea kupiga kura, hakuna shida yoyote. Katika mkoa mzima kwenye vituo 3734 hali iko kama mnavyoiona hapa, na askari wa kutunza doria maeneo mbalimbali kwa ajili ya wananchi ambao watakuwa wametoka majumbani kwao, wako mitaani na sehemu nyingine zote.
Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Shangani East ambao wamejitokeza kupiga kura katika kituo hiki wakazungumzia zoezi hilo.
Nimefurahia tukio au zoezi la kupiga kura kwa sababu lina manufaa kwetu sisi wenyewe wakazi wa eneo hili kupata kiongozi bora ambaye atatusaidia katika kueneza maendeleo ya mtaa wetu na mambo mengine ambayo anaweza kufanya kazi hiyo kama mwenyekiti wa eneo hili. Ndani haichukui muda mrefu kwa sababu ni zoezi fupi, na ukiangalia mgombea yuko mmoja ambao hahitaji nguvu sana ya kufikiri kwamba anaweza kumpa nani au nimnyime nani, kwa sababu yuko mgombea mmoja. Kwa hiyo kazi inakuwa ni rahisi, kwa hatuchukui muda mrefu sana hata kupiga kura.
Naona mambo yanaenda vizuri, watu wameitikia, nimefurahi, mambo yako vizuri. Na washauri waje washiriki kupiga kura, zisipotee bure.
Kituo hiki zinapigwa kura za ndio au hapana kutokana na kutokuwa na wagombea wa vyama vingine zaidi ya Chama cha Mapinduzi, yani CCM.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.